Wale waliomhofu Allah subhanahu wa ta'ala, hofu zao ziliwasaidia vipi katika maisha haya ya dunia? An Ibn Umara radhiyallahu anhuma, hadithi ambayo ametupokelea Abdullahi ibn Umar, Allah amuwie radhi yeye pamoja na baba yake, asema qala qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, bainama thalathatu nafarin mimman kana qablakum yamshun idh asabahum matar. Kumbuka watu watatu katika wale salafu waliokuwa kabla yenu walivyokuwa yamshun, wanatembea, idh asabahum matarun, pindi walipopatwa mvua, mvua iliwanyeshezea. Faawau ila gharin, wakajihifadhi katika pango. Fantabaka alaihim, pango lile likawa ni lenye kuwafunika, hawezi kutoka. Faqala ba'dhuhum li ba'd, akasema baadhi kuwaambia wengine, innahu Allah ya haula la yumjikum illa sidiq, hakika hakuna kitakachoweza kukuokoeni isipokuwa ni ukweli. Ukweli walipi? Walile mlilolifanya khalisan lillah, mkalifanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Falyad'u kullu wahidin minkum, basi naombe kila mmoja wenu bima ya'lam annahu qad sadaqa fihi, ambao anajua amefanya khalisan lillah, kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Akasema mmoja wao, Allahumma ya Allah, in kunta ta'lamu annahu kana li ajirun, ikiwa wafahamu ya kwamba mimi nilikuwa na kibarua wangu nimemwajiri, ajiru na amal ajiru amila li ala faraqi min uruz, huyu mwajiri huyu kibarua nilikuwa nimemwajiri ya kwamba akimaliza kazi yake nimpe farakin. Farakin ni kipimo ambacho ni saizi ya kile ratili 16 ya mchele. Basi akawalipa wengine, lakini mmoja yeye fadhahaba wataraka, akaondoka na akaacha malipo yake. Wa anni amatu ila dhalika alfaraq fazaratu, nikachukua kile kiasi chake cha mchele nikakipanda. Fasara min amrihi anni ishtaraitu minhu bakara, kikazalisha mpaka nikanunua ng'ombe. Katika riwaya nyingine ya Bukhari anasema si ng'ombe tu alinunua, pamoja na ngamia pamoja na mbuzi, mpaka akawa na zizi kubwa la ng'ombe, ngamia pamoja na mbuzi. Kisha baada ya hapo yule jamaa wa anahu atani yatlubu ajra, miaka ishapita, anakuja sasa anataka malipo yake. Fakultu lahu amidi ila tilka albaqara, nenda kachukue ng'ombe yule, au nenda kachukue katika ile zizi lote yale unayoona yote, basi ni mali yako. Sasa bwana, mbona wanifanyia stizai, wanitania mimi nilikuwa na malipo madogo tena ya kupewa ratili 15, wewe unaniambia nichukue zizi zima, ng'ombe, mbuzi, ngamia. Akaambia mimi sikutanii, vyote vile vinatokana na ile mali yako ambayo ulikuwa umeacha yale malipo yako. Basi yule jamaa akavichukua vyote, akatoa vyote, akuacha hata mmoja. Yaani hata yule mbuzi mdogo mdogo au ng'ombe mdogo hakuacha hata mmoja, akawachukua wote. Kisha huyu bwana anasema, Allahumma, ewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fa in kunta ta'lamu anni fa'altu dhalika min khashyatik, ikiwa watambua kwamba nilifanya hili kwa ajili ya kukuhofu, fafariji anna, basi utufariji sisi katika hali tuliyokuwa tunayo. Basi lile jabali lililofunika likapanda kidogo, ikawa hawawezi kutoka, wanaona mwanga lakini hawatoki. Akaja mwingine, faqala al-akhir, Allahumma in kunta ta'lam kana li abawani shaykhani, ikiwa watambua kwamba mimi nilikuwa na wazazi wangu wawili wazee, fakuntu atihima kula lailatin bilabani ghanamin li, kila siku nilikuwa nikiwaletea maziwa ya mbuzi, lakini siku moja faatatu alaiha laila, nikawa nimechelewa.
Fajitu, nikaja, wakadi rakadu, nimekuja wakadi rakada wa ahli wa iyali yatadaghauna, nimekuja wamelala wazazi wangu, lakini kule nyumbani nimeacha watoto na mke wanalia njaa, wana njaa. Mimi nimekuja kwa wazazi, wazazi washalala, nini nifanye? Watoto wanalia njaa. Na yeye akasema fakuntu la askihim, sitopeleka chochote kule nyumbani, sitowanywesha maziwa hayo hata yashraba bawaya, mpaka wazazi wangu wawe ni wenye kunywa. Fakaharitu an ukidhahuma, nikahofu nikaona si vema kuwaamsha. Kisha wakaritu an adahuma fayastakina lisharabatihima falam azal antadhuru antadhuru hatta talaa alfajri, sikuacha kwamba nawasubiri ili waamke ili waamke mpaka alfajiri. Watoto wanalia njaa, mke naye ana njaa kule, lakini wazazi wamelala. Jamaa kuwaamsha, ana hofu itakuwa sijawatendea wema wazazi wangu. Kisha anasema ya Rab, ikiwa hili nimelifanya kwa ajili yako, basi naomba utufariji katika hali hii tuliyokuwa tunayo. Basi kweli walifanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Jabali likapanda, ikawa wanaona mwanga vizuri, lakini bado hawawezi kutoka. Kisha akaja mtu wa mwisho, naye akasema Allahumma in kunta ta'lam, ya Allah, ikiwa wajua, anaukana li ibnatu ammi, kulikuwa na binti wa ami yangu, min ahabi nasi la, nilimpenda sana. Vijana wasema alimzimikia. Wa inni rawatuha, nilimtaka anafsia, nilimtaka kwamba niweze kufanya naye maasi, fabat, akakataa ya kwamba hapana, kama wataka hivyo basi, ila antatia bimiati dinari, mpaka unipe dinari 100, hela nyingi. Sawa, unaambiwa ulete milioni. Dah, jamaa kwa sasa nitafanyaje na mimi nampenda? Basi jamaa akaanza kuisaka pesa, akaisaka kweli kweli. Fatalabtuha hatta qadartu, nikaitafuta mpaka nikaipata. Fataituha biha, nikamjia nikamwambia, ile pesa ulioniambia niitafute nishaipata. Kisha fadafatuha ilaiha, nikampa. Binti ashapewa, nini afanye? Na alimwahidi hivyo. Basi akawa hana jinsi, akawa amejirahisisha kwake. Lakini huyu binti alikuwa na imani, imani yenyewe jamaa alipokuwa akajiandaa kwa kila namna ya kuonyesha sasa anamaliza mambo, yule binti alimwambia ittaqillah, mwogope Allah, la tafudha alkhatam illa bihaqi, usiifungue hiyo pete isipokuwa kwa haki yake, kwa maana si katika mambo ya haramu. Jamaa anasema lile neno alilomwambiwa ittaqillah liliweza kumhofisha na kusitisha kila hali iliyokuwepo katika mwili wake. Basi jamaa alichoamua, zile dinari 100 hakumnyang'anya zote, kamwachia na yeye akaondoka zake, hakumgusa kumfanya chochote. Lakini anasema fa in kunta ta'lam ya Allah, ya Allah, ikiwa unajua anni faaltu dhalika min khashyatik, mimi nilifanya kwa kukuhofu, fafariji anna, basi utufariji katika hii hali ambayo tuliyokuwa nayo. Fafaraja Allahu anhum fakharaju, Allah subhanahu wa ta'ala akawafariji na wakawa ni wenye kutoka. Ni kwamba walifanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, maisha yao waliishi kwa ajili ya Allah, na alipokumbushwa tu ittaqillah, basi wajilat qalbu, mioyo yake ulisinyaa na akaacha kuingia katika maasi. Haya ndiyo maisha ambayo tunatakiwa tuyaishi. Hivi ndivyo kumhofu Allah subhanahu wa ta'ala.